Nakwambia kuna sababu kuu nne zifuatazo kuungama kwa padre. Naomba uzinukuu vizuri ili upate nafuu. Na tii hizi utakuondolewa. Kama hutaki acha, utabaki na madhambi, utakufa nayo motoni kwako. Sababu ya kwanza ya kuungama kwa padre ni amri ya Yesu mwenyewe. Anaondoa dhambi ni Yesu, sababu yeye ni Mungu. Anayeondoa dhambi ni Yesu. Sasa Yesu anakupa masharti, tii uondolewe, kama yule alivyotii kwenda kuoga maji machafu yule jemedari akapona. Sasa na wewe tii hapa. Hivi kwanza ni amri ya Yesu katika kuondolewa dhambi. Alipotamka, aliwatamkia mitume katika Injili ya Yohane. Kasoma Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 23, alisema, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Maneno ya Yesu, maana yeye hata kuondolea mpaka utii hapo. Nenda kwa Padri. Siku hizi mitume aliyowaambia Yesu waandamizi wao ni maaskofu na mapadri, ni hawa tu. Usiende kuungama kwa yoyote katika mtakatifu kiasi gani. Nenda kwa askofu, nenda kwa padre, kaungame kwao. Amri ili uondolewe. Sababu ya pili, utii. Tumejawa na kiburi na majivuno. Nani yule? Yeye anafanya nini yule? Majivuno yako utabaki na dhambi mpaka unakwenda motoni. Kiburi na majivuno hatakupeleka mbali. Tii ni amri, tii. Jemedari alitii, alishuka akaoga tena mara saba maji machafu akapona. Alitii, alinyenyekesha. Sababu ya tatu, dhambi tunayotenda, we Mkristo, hata ukitenda chumbani kwako peke yako, hiyo dhambi unajua mwenyewe peke yako, unamuumiza kila mmoja, si tu hapa Mbezi Louis, si tu hapa Dar es Salaam, si tu Tanzania, unamuumiza kila muumini, kila Mkristo Amerika, Australia, Ujapani, Uchina, Moscow, Kanada, wote wanaumia kwa dhambi yako uliyotenda peke yako kwenye chumba chako. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo ni kama mwili wa Yesu. Kuelewa huo mwili wa Yesu na kuagiza ukasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 mpaka ya 30. Kasome yote ukauone mwili wa Yesu, ukalione kanisa, wote tu viungo, tu viungo vya mwili wa Yesu. Wengine ni pua, wengine ni kidole, wengine ni mkono, wengine sijui pua nani ya sikio, lakini wote muungani katika mwili mmoja. Sasa angalia mwili wako, Kidole hiki kidogo sana, kimoja hiki kikiugua, mwili mzima umetetereka, mwili mzima. Ukitaka kwenda shuleni unashindwa kwenda shuleni, nini? Kidole kinauma. Unashindwa kwenda kazini, kidole kinauma, sio vidole, kidole kimoja, mwili mzima utaathirika. Vivyo hivyo wewe ni kiungo cha mwili wote, na sisi wote viungo. Kiungo chako kimoja, wewe ukitetereka, sote tumetetereka. Tutashindwa kuwa safi, tutashindwa kufanya kazi yetu vizuri kwa sababu ya wewe. Unatakiwa uombe radhi kwa kila mmoja. Jamani, ni mimi, nisameheni. Mnahangaika, ni mimi, nisameheni. Utaweza kwenda kwa kila mmoja hapa Mbezi peke yake? Utaweza? Je, Dar es Salaam yote, Tanzania yote, Afrika yote, dunia yote utaweza? Hivi padri unapomwendea, umwendei kama nafsi yake. Pale ni chombo amekiweka Yesu kukupatanisha wewe na binadamu wote ulimwenguni, kukupatanisha wewe na Mungu. Na ndio maana unapokwenda kuungama, siku unajua namna kutamka, unatamka na muungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu pale. Padri siko nafsi yake, wewe padri unakaa hapa badala ya binadamu wote, na waungamia binadamu wote kupitia wewe padri. Unaona unavyorahisishwa. Baada ya kwenda kwa kila moja, unakwenda kwa huyo moja. Umesha kwenda Amerika, umesha kwenda Japani, umesha kwenda Uchina, umesha kwenda Australia, umesha kwenda Ulaya kwa kupitia padri. Na maisha yote unapatanishwa na Mungu, unapatanishwa na watu wote kupitia padre. Ndio sababu ya kwenda kwa padre. Hiyo tano. Ya nne inaitwa siri ya kitubio. Siri ya kitubio. Wengi tuelewe. Naomba sasa tuelezane. Ni kwamba wewe mdhambi mbele ya Mungu unathaminiwa. Mungu anakuthamini. Tenda dhambi akudhalilishe. Angeweza kukuaibisha pale pale. Lakini unabaki kama kawaida. Watu na madhambi hapa, lakini hakuna, Mungu anajua. Angeweza kudhalilisha hapa, wewe una dhambi hapa, wewe una hiyo. Mbele ya wenzetu tuko safi kabisa na wote wa na una hakuna mtu kumwambia una dhambi. Hakuna. Sasa hadhi hiyo hiyo kanisa imepewa kuheshimu mdhambi, si kumdhalilisha. Maana zamani, kwa taarifa, ilipokuwa kitubio, mnakwenda kitubio, mnakwenda kweli kuungama kwa padre, lakini watakujua adhabu unayopewa. Kila aina ya dhambi kuna adhabu yake. Mwizi atakuwa avae aina fulani ya nguo. Unakwenda kanisani, unaweka mahali pa wanaotubu, ile nguo inaonyesha huyu aliiba. Mimi natafuta mtu, huyu hapa mwizi huyu. Wakaanza kudhalilishana kabisa, huyu mimi natafuta mmoja ameiba mbuzi wangu, si huyu mwizi huyu. Aliyezini ana nguo zake maalum za kuvaa. Kila mtu atafuta huyu anapewa adhabu kwa sababu amezini. Nilikuwa natafuta mke wangu amesema kama na mwana. Alikuwa na mwana, si huyu hapa. Wakaanza kudhalilishana. Wanaanza kupigana na kuona. Ikaambiwa hapana, kati chochote padri anachosikia kwenye kitubio, marufuku kutamka popote kwa namna yoyote. Inaishia kwenye kitubio. Full Stop. Na kwa taarifa, hata nyinyi mnakwenda kuungama, maana mnaunga mstari, mnaunga mstari hapa, zamu yako bado. Yule kwenye kitubio anatamka kwa sauti, unaisikia kila kitu. Oh, nilifanya hiki. Marufuku wewe kwenda kumwambia yeyote ulichosikia kwenye kitubio. Uruhusiwi kwa namna yoyote wewe uliyesikia kwenye kitubio, sio padri peke yake, hata wewe mlei unayesikia chochote kwenye kitubio, funga macho yako, funga kinywa chako, funga masikio yako mpaka unakufa. Hakuna kutamka kwa namna yoyote. Sasa nawapeni mfano juu ya siri ya kitubio. Katika nchi ya Ufaransa, mji mkuu unaitwa Paris. Pale Paris kuna jumba la kardinali. Kardinali jumba lake alikuwa na watumishi watatu, mmoja mpishi, mwingine mtunza bustani, na watatu wanaangalia nyumba, kusafisha, kufua, kutandika. Sasa jumba ni kubwa, mtumishi mmoja kwa ajili ya kusafisha nguo, vyumba vyenyewe, kutandika, kufanya hiki, ni kazi kubwa zaidi. Ustadi ilikuwa ndogo sana. Basi kardinali akawaambia, wewe mtu mtunza bustani, nimemruhusu yule anaangalia vyumba, anaangalia nyumba, akizidiwa aje kukuambia umsaidie, na usigome, uende kumsaidia. Sasa bahati mbaya, huyu mtunza bustani na huyu mtunza nyumba walikuwa maadui sana, damu zao wasiivana, ni chui na paka. Hivi kwa kweli walichukiana hivi mpaka wakadhamiria kuuana. Ila wakienda mbele ya kardinali wako wote usafi kabisa, hawana shida. Na yeye kardinali haona wazuri, hawana shida. Ila wakiacha wache peke yao ni watu wa kuuana. Basi siku moja yule mtunza nyumba alizidiwa kweli, akaenda kumwita mtunza bustani, njoo nisaidie. Kumbe alimwandaa muue. Basi wakaenda kule, ilikuwa kutandika vitanda, nguo zile kisha pasia kila kitu, tutandike vitanda sasa. Wakaenda chumba cha kwanza ni cha kardinali mwenyewe, akatandika vizuri. Wakaenda chumba kingine wakatandika vizuri. Wakaenda chumba cha tatu, kile ndio chaandaa amue, wakatandika sasa. Lakini yeye anatunza vyumba vile mwana na kutengeneza, anajua funguo zinakuwa wapi na namna. Basi alikuwa na funguo mbili, moja iko kwenye tayari kwenye mlango, akaufunga kwa kufuli, yeye mwenzake anaona. Sasa ili asiye kamnyang'anya, akaitupa mbele yake, sema akatupa, ilikuwa gorofani, akaitupa chini, sema sasa bwana, leo ninakuua nini? Hajakaa sawa, akampiga dafla, kaanguka. Aisha taisha bisu kabisa jamvia, akamchinja kama kuku, kichwa kule, kiwiliwili huku, damu inamwagika. Alichofanya, alikuwa na funguo za akiba, akafungua mlango, kenda chumba cha kardinali, na bisu ile limejaa damu, kainua mto, kaweka bisu ile, kafunika kwa mto, kashuka mpaka chini kwa ofisi ya kardinali, kapiga hodi, akasema karibu.
Yule mtumishi anaingia anatetemeka. Kuna nini? Baba, naomba kuungama. Ah, sema kwanza, mbona katika hali kwa ugomvi? Siwezi sema chochote mpaka kwanza niungame. Naomba kuungama. Sasa sema piga magoti. Yule kachukua draw yake pale, kaangalia kuna stola, kaivaa, haya, anza kuungama. Kamungamia. Dakika 10 zilizopita nimeua mtumishi bwana bustani. Nimeshamuua, yuko chumba namba 3. Kisu nilichoulia yuko kwenye chumba chako chini ya mto kitandani. Naomba uniondolee. Sasa amuondolee asimuondolee, hawezi kusema chochote, maana sema nitakungama. Kasikia kwenye kitubio. Maana ameongea kwa kuna nini, mbona unatetemeka hofu? Hebu tu, asiwezi kuongea chochote mpaka kwanza niungame. Naomba kuungama. Anachosikia kwenye kitubio hakuna kusema chochote. Yule mtumishi akaondoka, akaenda kwenye maboksi masanduku ya simu za jumla mitaani, akapiga polisi. Jamani, katika jumba la kardinali kuna maafa. Kuna maafa, mmoja amefariki. Sasa naomba muharakishe mkaangalie kuna nini. Akazima simu akaondoka. Aliondoka sio katika mji wa Paris, aliondoka Ufaransa akaenda mahali kusikojulikana. Polisi kwenye kituo chao kusikia hiyo kasema, jamani, ile nyumba ya mtu mkubwa hatuwezi kukaa hivi hivi, twende. Wakaenda watu watatu. Sasa kuniambia, bwana, usipoteze muda. Maana yule aliyeua aliwaambia kabisa, bwana, usipoteze muda katika jumba. Mwende gorofani, chumba namba 1 kuna kisu chini ya mto. Chumba namba 3 kuna hayo maiti. Mtayaona. Nasema sisi tuna warrant, charge warrant hapa. Nataka tu search nyumbani mwako kuna nini. Sema haya sawa. Basi wakaenda gorofani, wakaenda kweli chumba cha namba 1, kufungua wakaona kisu. Kwenda namba 3 wakaona kweli mwili uko pale, kichwa kiko pale, sakafu nzima imejaa damu. Wakaenda kuchukua kisu, wakaenda nacho chini ofisini kwa kardinali. Unakiona kisu? Nakiona. Kuna nini? Kuna damu. Basi hiki umetumika, umeua mmoja wa mtumishi wako. Chumba namba 3 ndio kwa maiti. Nani kafanya? Sasa mimi sina habari, si nimeona nyinyi ndio mnaanza kuniambia. Ah, haiwezekani. Uko chini ya ulinzi, twende police station. Sasa katoka tu ofisini, wakaenda mpaka police station, akapewa fomu kujaza. Unayajua yaliyotokea katika jumba lako. Kila swali sijui, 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 sijui. Twende mahakamani. Kwenda mahakamani, kesi kwa nguruma, akasema haiwezekani mtu mkuu kama hivi ndani ya nyumba yako usijue kinachotendeka kitu kubwa kama hiki. Wewe kwa namna yote ndio ulioshiriki kumuua yule mtumishi wako. Hapa hatuna hukumu ya kunyongwa, lakini kuna hukumu ya kufungwa maisha. Utafungwa maisha. Toka kwenye nyumba lako akafungwa maisha kwenye nasema kisiwa fulani ambacho wanafungia watu maisha. Akakaa. Kakaa huko miaka 10, anatumikia kifungo cha maisha kutokana na mauaji katika jumba lake. Miaka 10 ilipopitia, yule aliyeua dhamiri inamsuta, kwa nini unamtesa kardinali wewe wenyewe? Kosa ni lako. Akatoka aliko Miaka 10 iliyopita, mmoja alipiga simu nyumbani kwa kardinali, kuna maafa, akaelezea kuna moja amechinjwa chumba namba 3, kisu kiko chumba namba 1 chini ya mto. Ni mimi, sio kardinali wala nani mwingine. Muondoe kardinali, mwacheni huru, ni mimi niliokuwa kufungwa. Kwenda mahakamani akahukumiwa maisha, kifungo cha maisha, kardinali akarudishwa kwenye jimbo lake. Nini siri ya kitubio? Ni muhimu sana. Wewe utaheshimika kama kwamba ukufanya chochote na kwa tu umesasafishwa. Nenda kaungame, usihofu. Na unapokwenda kwa padri pale, yeye pale ni mjumbe wa Yesu mwenyewe atakayemtumia kukuondolea dhambi, sio mwingine, ni huyo. Usijali amefanya nini, mamlaka amepewa na Yesu mwenyewe.